Yes, mwana gossip, karibu sana kwenye Gossip Table.
Yep.
Tunasemaje Sami?
We!
Eh? Unaogopa kusema?
Nini?
Eh? Simetoka kusema sasa hivi hapa.
Kitu gani?
Eh? Ah, basi acha kama.
Kitu gani? We niache.
Bwana gossip, karibu sana kwenye Gossip Table bwana. Leo tuko na taarifa nzuri kabisa Sami. Taarifa hii inamhusu nani?
Aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 2000 Jacqueline Ntuyabaliwe.
Maarufu kama Kaylin.
Kaylin baby.
Kaylin baby. Wewe ah.
Kaylin baby. Bwana Jacqueline alikuwa ni mke wa marehemu aliyekuwa mkurugenzi wa makampuni IPP Bwana Reginald Mengi, na baada ya kufariki, unajua kuna zile process zile za mambo ya mirathi nini, kugawa mali hapa na pale.
Yep. Mm. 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 Mm.
Sasa hii kitu ilikuwa inaleta shida, ni muda sasa ilikuwa inaleta shida katika swala zima la mirathi.
Mm.
Jacqueline akawa anapitia mengi, lakini katika kupitia hayo mengi, kama ilivyokuwa jina la marehemu mume wake, basi Jacqueline Mengi bwana ameamua kuomba msaada ama kutuma waraka kwa Dr.
Mm. Okay. Mm.
Samia Suluhu Hassan.
Mhm.
Hii naamini ni katika tu 1 na 2 3 za kutaka haki yake itendeke.
Haki itendeke ambayo anaitafuta kwa muda mrefu sana.
Yes. Ya, katika kulizungumza hili mi naomba kuwasilisha. Mi si mzee wa kuwasilisha.
Wasilisha mama, wasilisha mama.
Sawa, imeandikwa kwa kusema hivi: mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ninakuandikia kwa heshima kubwa na pongezi kwa uongozi wako wa kutia moyo.
Okay.
Mfano wako haswa kama mwanamke katika ofisi kuu za taifa letu. Umekuwa mwanga wa matumaini kwa watu wengi. Ni kwa roho hii ya matumaini kwamba ninakuletea mbele yako ukweli wenye uchungu unaowakabili watoto wengi wadogo baada ya kifo cha mzazi kama unavyoweza kujua. Tunaelewa walibahatika kupata watoto wawili mapacha bwana.
Mhm. Wazuri wanavutia kiume, sina HB fulani hivi.
Wazuri, wa kiume wale. Kabisa.
Mm.
Anaendelea kuandika, licha ya kanuni za haki zilizowekwa katika sheria zetu, haki za watoto za kutunza na kurithi mara nyingi huachwa bila kutekelezwa. Hili humwacha mzazi ambaye tayari ana huzuni, ambaye katika kesi hii kwa kawaida mwanamke anaonyeshwa majeraha mapya, ambapo wasimamizi wanaweza kutumia vibaya mamlaka yao. Na akina mama wajane wanahangaika sana, huku urithi wa mali uliokusudiwa kulinda mustakabali wa watoto wao unacheleweshwa au kukataliwa. Dhuluma hiyo inawapata zaidi watoto wanaopoteza baba zao, wakati ambao wanahitaji utulivu na ulinzi. Badala yake wanakutana na vikwazo, unyonyaji na kupuuzwa. Mambo ambayo wazazi wao walifanya bila kuchoka ili kuwaandalia mara nyingi huvuliwa na kuwaacha wakiwa hatarini bila ulinzi. Mheshimiwa, na kuomba kwa unyenyekevu kufanya ulinzi wa watoto hawa kuwa sehemu ya urithi wako wa kudumu. Kwa mwongozo wako, sheria na ulinzi zinaweza kuimarishwa ili kuhakikisha, nambari 1, kwamba wasimamizi wa mirathi wanahesabiwa kwa ukaguzi mkali ili kuzuia matumizi mabaya ya madaraka.
Yes.
Namba 2, kwamba akina mama wajane na watoto wao kwa umri mdogo wapate ulinzi maalumu ili wasiachwe kamwe katika huruma ya utelekezaji wa kimfumo.
Mm.
Uongozi wako tayari umewasha njia ya uwezekano kwa kuweka haki za watoto katika moyo wa maono yako. Utabadilisha maisha ya familia nyingi na kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayeteseka maradufu maumivu ya kupoteza na kunyimwa haki yao ya baadaye. Namaliza kwa kusema hivyo, na ndipo ambavyo ameandika.
Mhm.
Naomba kuwasilisha.
Sawa, sisi pia tunayapokea.
Yes. Huyu ni mjane wa bilionea Reginald Mengi kaandika hayo. Hii ilikuwa ni barua ya wazi kabisa kwa Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea urais.
Mm. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Sawa sawa. Ah, jambo zito, jambo zito.
Jambo zito. Na hapa ukiona hivi halalamiki sana kuhusiana na yeye, ila kwa ajili ya watoto.
Watoto.
Yes. Japo yeye ni kama mwangalizi tu.
Mm.
Unajua mama siku zote huwa ni mwangalizi wa mali za watoto.
Kabisa.
Kwa hivyo yeye kama mwangalizi anapambania watoto wapate haki yao.
Mm.
Kwa sababu watoto wale alizaa na mheshimiwa na huyu bilionea bwana Reginald Mengi.
Mtu ambaye ana fedha zake
Alafu bwana, hii kitu ni ya muda unajua.
ni ya muda mrefu.
Toka mkurugenzi afariki mpaka leo ni miaka sasa.
Mm. Jambo la mirathi huwa linachukua process sana.
Mm.
Kuna watu huwa wananufaika kwa haraka, yaani mtu jambo lake analifuatilia kwa muda mfupi na anafanikiwa kulipata kwa wakati, lakini mpaka leo ni miaka imepita mingi sana, unaona bado Jacqueline mwenyewe anakuja kuongea kwenye mitandao ya kijamii akiomba msaada kwa Rais Samia Suluhu.
Mm. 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 Yes.
Maana yake ni kitu ambacho kimekuwa kigumu sasa. Yaani ugumu ule umezidi kupata ile haki ambayo anaitaka kwa ajili ya watoto zake. Lakini mimi naamini kwa kile ambacho amekiandika.
Alafu kuna kitu ambacho amekizungumza hapa kwenye kukisoma, nimeona kuna neno kalisema kwamba wasimamizi wanaweza kutumia vibaya mamlaka yao. Kwa hiyo inavyoonekana wasimamizi wa hizi mali ndio, yes, kuna itilafu kidogo hapo. Ndio maana akasema kwamba wasimamizi wanaweza kutumia vibaya mamlaka yao.
Kwa hiyo wasimamizi.
Kwa huenda labda kuna wale wanaosimamia hiyo mirathi ndio wanaleta shida. Ndio maana akaona nikimbilie wapi? Huenda mimi niko peke yangu sina mtetezi, nikimbilie kwa mheshimiwa.
Kwani wakati mzee anafariki, yeye hakuwepo katika majina ambayo yanasimamia zile kampuni?
Ingekuwepo asingehangaika hivi.
Lakini inaonekana kwenye mirathi
Mimi nadhani waliokuwepo ni watoto.
watoto.
Yeah. Kwa kuna watoto wa kike, kuna wa kiume.
Kwa hiyo watoto ndo wako mule.
Ndio watoto, yani watoto wale, watoto wakubwa.
Wote yani wakubwa.
Wakubwa wale ndio wasimamizi wenyewe. Sasa ndio maana sasa hivi anapambana na watoto wadogo nao pia waingie huko kwenye swala zima la mirathi.
Sasa hivi inakuwaje hii katika upande mzima wa kisheria, pengine kwa mtu ambaye anaweza kufahamu akatufafanulia kwa undani juu ya hili swala. Unajua ukisikia mirathi, mirathi ni kitu kikubwa kwa sababu hapo unazungumzia mali za marehemu ambazo alikuwa ameziacha, na pia kunakuwa kuna majina ambayo yameorodheshwa kama warithi wa mali hizo.
Yeah. Yes.
Sasa kwa majina labda ya hawa watoto pengine walikuwa hawajaandikwa kwa wakati.
Huenda.
Sasa kama hawajaandikwa, hilo nalo ni tatizo.
Na ndio mara nyingi mimi nimeshafanya vipindi baadhi na watu hao wa sheria, wanasheria, wanazungumzia yani kuna umuhimu wa wewe baba au mama ambaye una mali kuandaa wosia mapema. Wosia, yani wosia unaweza kuandaa mtu sio kwamba mpaka mtu amekufa sasa ndio nini. Yani hivyo mzima unaweza kuandaa wosia wako ukaorodhesha mali na watakokuja kurithi mali zako. Hiyo inasaidia mwisho wa siku kusiwe na migogoro. Mbaya zaidi marehemu hakuandaa wosia. Hiyo ndio mbaya. Lakini unaambiwa wosia oga haupingwi. Sababu sasa hivi pia kila familia inaweza kuwa na mwanasheria. Kuna familia ambazo zimeshatengenezwa wanasheria. Unajua kuna hivi vitu vya sheria watu tunavipuuzia sana lakini vina umuhimu baadaye. Just imagine adabu sasa una mwanasheria wako. Unaorodhesha mali zako anazifahamu na unaandaa wosia kwamba bwana ikitokea mimi nimeanguka. Sisi ni binadamu hatuishi milele.
Kabisa.
Hata maua pia yananyauka, hayachanui. Ikitokea nimeanguka, wosia wangu huwa hapa. Yule mwanasheria anautunza na siku kama imefika muda wa kugawa mali anakuja na wosia wa marehemu, na wosia wa marehemu haupingwi.
Okay.
Huwa haupingwi.
Kile ambacho kimeachwa.
Sasa unakipingaje kati kaandika na ameweka sahihi yake?
Kwa hiyo kuna ugumu ambao unawekwa na wasimamizi.
Na wasimamizi. Kwa hapa inavyoonekana, kutokana na barua ambayo ameandika Jacqueline au Kaylin, kuna shida kwa wale wasimamizi ambao wameachiwa kuzisimamia zile mali. Makampuni na vitu vingine vingi. Makampuni ni mengi bwana.
Kampuni ni mengi sana.
Ya vinywaji, media ni mengi.
Mengi mengi mno.
Mzee aliacha bwana, mzee alitafuta Alitafuta.
Kama jina lake. Kama jina lake. Na mzee alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa anasifika kwa kusaidia watu wenye ulemavu, watu wenye shida mbalimbali.
Yes. Yeah. Alikuwa kila mwaka anafanya sherehe kubwa.
Kila mwaka anawaalika, anakula nao. Na ukikutana na mtu yoyote ambaye alipata bahati ya kualikwa na ule mzee, watamhadithia kwa mazuri kabisa.
Yeah.
Utasikia bwana mzee alikuwa ni mtu fulani, mtu fulani. Kwa hiyo ni mazuri yameongelewa nayo na ameacha familia katika hali nzuri.
Yes.
Sasa upande mzima wa mirathi ndio kwenye matatizo. Sababu siamini kwamba kunakuwa kuna shida labda kazi, watoto, usimamizi wa makampuni.
Hapo ndo tatizo.
Lakini kwa upande mzima wa mirathi ndio kwenye shida hapo. Ndio maana hata Kaylin ambaye ni mzazi wa hao watoto wawili wa mzee Reginald Mengi kaamua kuandika kwa staili hiyo hapo. Na sisi tunabaki tu kuwasilisha hili jambo kwa sababu lipo kisheria zaidi.
Yeah.
Utakiwi kulidig sana.
Ya, tutakiwa kunini sana.
Au mwenzangu kidogo una advocate.
Lakini kwenye hilo ndugu yangu, kama tunamaliza fulani hivi, ila tu hilo tu ilikuwa tu ni kuwasilisha.
Sawa.
Mimi najichanganya ndugu yangu. Changanya. Wanasema kunatumiwa nini ile samas eh? Inaitwa samas. Samas ya kwenda.
Au ndo ile inakuja gari nyeusi, mtu anakuuliza bwana, hii kesi unaionaje? Katoka tu mtu kavaa kaunda suti, hii kesi wewe unaionaje? Una nini maoni yako kuhusu hii kesi? Mbona na mimi mjinga nini? Sina maoni yangu hapo. Wana gossip.
Kwa hivyo sisi pia tuseme tu kupitia hili tunamkumbuka pia Reginald Mengi.
Yeah.
Aliacha mengi mazuri, sawa, katika tasnia ya habari, kupitia media yake amenyanyua waandishi wengi wa habari.
Sana sana.
Lakini pia aliacha kitabu I Can, I Must, I Will.
Yeah.
Kitabu kizuri kabisa ambacho alikikoo.
Sana.
Ameacha vitu vingi vya kurithi ikiwemo pia busara na akili. Mimi natamani mimi nilisi akili za Mengi.
Yep. Mimi hela.
Unajua hela.
Hela, chana.
Sasa bila akili utapataje hela?
Unaweza kuwa na akili bahati usiwe nayo.
Hamna, unajua watu hawajuagi tu. Akili ziko za aina hizi. Kama ulikuwa hujui. Kuna kwanza kuna akili ya darasani na kuna akili maarifa. Akili ya darasani ndio nyingine, kuna kufanikiwa ama usifanikiwe. Ila akili maarifa ndio ile hata kama hujasoma. Wewe, yani wewe ukiwa tu na akili.
Nyie ndo education is better than money because with education you can get money. Hakuna.
Hamna bwana, no, mimi no, sasa hiyo money bila kuwa na maarifa utawezaje kutafuta hizo nini hizo pesa?
It's all about money.
Sio lazima uwe na akili za darasani.
Takuja.
Kuna watu wana degree zao na PhD zao lakini hawana mali. Wanamiliki vitu vya kawaida. Lakini kuna mtu ambaye aliishia darasa la kwanza tu.
Sasa hiyo ndo dharau hiyo. Hiyo ndo dharau. Mtu anakutana kwenye gari. You know, I was nini mimi na degree what degree tuko kwenye daladala. Why? Bora utafuta zako hela, tafuta zako hela, tafuta fedha uheshimiwe.
Sawa.
Unakutana vijana huko. Wewe vijana ngapi wameshasoma huko Sami? Sema soma bwana kijana.
Yes.
Soma, soma elimu ndio msingi mzima wa maisha yako.
So
Soma upate elimu nzuri, uje kupata fedha uitumie kwa mustakabali mzuri. Sisi tuna sign out on the Gossip Table. Bye bye.